Amezikwa kwao nyumbani siku ya leo katika kijiji cha Kipnyamisa, kaunti ya Nandi, huku maafisa wa polisi wakisema kuwa aliyekuwa samahani, nitachukua tena habari hiyo. Ni kwamba aliyekuwa mwanariadha hodari Agness Tirop amezikwa kwao nyumbani siku ya leo katika kijiji cha Kipnyamisa, kaunti ya Nandi, huku maafisa wa polisi wakisema kuwa aliyekuwa mpenzi wake ndiye anashukiwa kuwa alimuua. Huku hayo yakijiri, afisa aliyekuwa wa kituo cha polisi cha Masalani katika kaunti ya Garissa ameripotiwa kumuua mpenzi wake kabla ya kujiua. Irene Mwangi na mengi zaidi.
Aliyekuwa mkimbiaji hodari Agness Tirop amezikwa kwao nyumbani siku ya leo kijijini cha Kipnyamisa, kaunti ya Nandi, huku maafisa wa polisi wakisema kuwa aliyekuwa mpenzi wake ndiye mshukiwa mkuu wa kifo hicho. Miongoni mwa wale waliohudhuria alikuwa bingwa wa zamani wa mkuki Julius Yego, mshikaji wa rekodi wa dunia David Rudisha, aliyeshinda medali duniani kote Maroni Amos Kipruto, bingwa wa Olimpiki Ezekiel Kemboi, bingwa wa zamani wa kukimbia Janet Jepkosgei, miongoni mwa wengine. Wote waliohudhuria walimzungumzia zaidi kuhusu Agnes na kumsifu kuwa alikuwa bingwa.
I want to remind you, the reason why you are there is because of me and the rest of the women here. So don't forget that. Don't forget that we selected you, we elected you to be our voice. To sit there in a parliament, present laws, present issues that we have. That way something can be done. But what are you doing? You're sitting and watching girls like Agnes get killed every single day. It happens in every single village every day. It's only that Agnes was a hero. That's why her story is all over the world. But it happens every single day.
Atakumbuka kama mwanariadha aliyejituma ambaye alikuwa kuu mbele yake. Nafsi yake ipumzike pema peponi. Huku hayo yakijiri, afisa aliyekuwa wa kituo cha polisi Masalani katika kaunti ya Garissa ameripotiwa kumuua mpenzi wake kabla ya kujiua. Alijiteketeza na chombo cha grenade ambapo moto kwa mwili wake ulisababishwa na shepani kutoka kwa mlipuko. Afisa wa kaunti ya Ijara William Munyugi amesema kuwa afisa huyo aliamua kujiua kutokana na mawazo baada ya kumuua mpenzi wake. Aliongeza pia kuwa wapenzi hao walikuwa na mzozo katika ndoa yao siku za hapo awali. Miili ya hao wawili sasa ilipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Mwingi huko kaunti ya Garissa. Kutokana na ongezeko la mauaji huku nchini, wataalamu wa afya wa kiakili wametoa wito kwa Wakenya wote wachukue hatua ya kuzungumza kwa kutafuta ushauri wakati kuna tatizo badala ya kuwaumiza au kuumiza wenzao. Irene Mwangi, Look Up TV, Nairobi.